Mimi naitwa Rwei Jamali Rwei, ndiye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia wilaya ya Mkuranga. Karibuni wilaya ya Mkuranga. Wilaya yetu ina karibu takriban vitongoji 470 na kitu. Ina kata 25 na vijiji 125. Kuna vituo vya kuandikisha kupiga kura zaidi ya 600. Changamoto kubwa ni mawakala, lakini pia utendaji na mwamko duni wa wananchi juu ya uandikishaji. Lakini swala la uandikishaji limekuja kwetu likiwa na sababu kuu nyingi. Moja, watu hasa sisi vyama vilivyo nje ya serikali kutokupewa fursa ya kufanya mikutano. Kwa hiyo watu wamekata tamaa. Uchaguzi wa 2020 19 ulikuwa umechangia kwa kiwango kikubwa watu kushusha moyo wao, kwa sababu wanasema tukichagua lakini hatutatangaziwa mtu wetu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sasa ya kuhimiza na kuelekeza jamii ili iweze kufikia hatua hiyo. Zoezi hili lipo, lakini pia zipo kasoro za uandikishaji. Zipo kasoro za uandikishaji ambazo zinatoka sehemu mbalimbali na kuingilia zoezi hilo. Mfano, jana tulikuwa katika kikao na wasimamizi wa uchaguzi, kikao maalum juu ya kinachoendelea na kuleta taarifa za mabadiliko ya ratiba. Tumeipokea na tumeifanyia kazi. Lakini jana hiyo hiyo tunapokea leo katika kitongoji cha Kididimo, kijiji cha Mkwalia Kitumbo, usiku wanaenda kuweka bango la kuweka katika kituo cha kupiga kura, wanaweka bango la kutangaza wagombea wa Chama cha Mapinduzi wakitaka kuomba uongezi wa japo. Kwa hiyo maana yake utakuta sheria zipo, lakini wao wenyewe ndio wanakuwa wa kwanza kuvuruga. Kwa hiyo ili nchi yetu iendelee, lazima kuwe na uhuru na haki. Wasimamizi wa uchaguzi wawe marefali, wasiwe wao ndio wachezaji, wasiamue nani anaweza kuwa mchezaji. Lakini pia kuna uondoaji wa vituo. Mfano, kuna kituo kilikuwa kiweko godown, lakini Mkuranga inakuwa wangeweza kutaka kuongeza kituo kingine kuliko kukiondoa godown kukipeleka terminal, huku godown unaacha watu. Kwa hiyo maana yake watu wanakata tamaa, mimi siwezi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kumbe wao wenyewe wamechangia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hawakutaka kusikiliza maoni yetu pale ambapo tunafanya hiyo kazi. Kwanza tuendelee kusema na media ziendelee kusema na wale watu ambao wanapata nafasi waendelee kusema, lakini pia wenye mamlaka waonyeshe kutenda haki, kutenda haki, kwa sababu hata mtu anataka kugombea anakuwa na hofu. Kama atakuwa na hofu, basi aweze kusema mimi siwezi kuandikisha wagombea wenyewe, kishaenda kuchagua wanachagua wanayetaka wao. Kwa hiyo mtu anakosa tamaa. Kwa hiyo lazima serikali isimame au wasimamizi wa uchaguzi waseme tutatangaza aliyeshinda, na sisi tunajitahidi kupigia kelele. Kwanza, maneno mabaya, maneno yanajenga, maneno yanaumba. Sawa? Ubaya ukishasemwa sana, maanake huo ubaya utakuwa ni jambo linaloendeleka, litakuwa jambo zuri. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo iko mbele yetu ni kusema sana ili kuondoa hiyo makando kando, kwa sababu ni kweli usiopingika, watu wanasema kwamba ukichagua na usipochagua yote ni sawa sawa. Kwa hiyo hata wakati mwingine kuchukua hatua haichukuliwi kwa sababu huyu anatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuendelee kupiga kelele, kwa sababu tuchukue tu hata katika vitabu vya dini vinasema kama kuna jambo baya linatokea mbele yako liondoe kwa mikono yako kama unaweza, kama unaweza. Lakini kama umeshindwa basi semea, na ukishindwa kaa kimya. Hii ni imani dhaifu. Sasa tunachukua nafasi yetu sisi kusema, kwa sababu ndio nafasi yetu sisi. Mamlaka ya kuondoa kwa mikono yetu hatutaweza. Wajibu wetu ni kusema, tuseme usiku mchana, na wajibu wetu. Na anayesemwa asionekane anachuki, anaonekana yeye mbaya, anakosolewa ili aweze kujirekebisha, kutoa kwenda hatua nyingine inayokusudia. Kwanza waondoe hofu, wakajiandikishe kwa wingi, alafu swala la kupiga kura ni jambo tunalofuata, sababu hutopata nafasi ya kwenda kuchagua au kuchaguliwa kama hujaenda kujiandikisha. Lakini pia wale ambao wenye nia ya kutaka kugombea wachukue nafasi yao ya kuhamasisha watu kwenda kujiandikisha. Kama hujapata wa kukuchagua, utakuwa bado hujachaguliwa.